Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mechi za kirafiki ambazo zitakwenda kuchezwa na klabu ya soka ya Simba wakiwa visiwani Zanzibari, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa wapo visiwani Zanzibari katika kambi maalum ya siku 7 mpaka siku 8 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao Simba wanatarajia kucheza tarehe 29 ya mwezi Machi 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huu tunaona Simba ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu Abdelhak Benchikha aliweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umtafutie sehemu ambayo ataweza kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, yani asubuhi na usiku muda wa saa 3, ambapo ndiyo muda ambao Simba watakwenda kucheza game yao hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 29. Kwa hiyo Simba wakaona sehemu sahihi na tulivu ni visiwani Zanzibar, na hatimaye Simba wameendelea na programu zao kama kawaida, huku kocha akiendelea kuwa training na kuweza kuwapa mifumo tofauti tofauti, ambapo tunashuhudia Simba mara baada ya kuelekea visiwani Zanzibar mpaka sasa wamekaa kambi siku 4. Kwa hiyo tunaona Simba amebakiza siku 3 ama siku 4 kuweza kuivunja kambi kule kisha kurejea Tanzania bara. Sasa akizungumza meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinakwenda kucheza mchezo mmoja wa kirafiki ama mechi mbili za kirafiki, ambapo siku ambayo Simba watakwenda kucheza mechi yao ya kwanza ya kirafiki, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Wekundu wa Msimbazi, ni kwamba Simba wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi, ambapo siku hii ya Jumamosi itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo Simba wanatarajia kucheza mechi hiyo saa 3 usiku, muda ambao watakwenda kucheza mechi yao ya ligi ya mabingwa. Na taarifa za ndani, Simba wanaweza kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya JKU ambayo iko pale pale visiwani Zanzibari, ama kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo kwa sasa ipo nchini Tanzania ikiendelea kujifua, kwa sababu Simba wanahitaji kupata kipimo sahihi ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kukabiliana na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo confirmed ni kwamba siku ya kesho Simba watakwenda kucheza mechi yao ya kwanza ya kirafiki kati ya Al Ahly ama JKU ya pale visiwani Zanzibar. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kupitia kocha wao mkuu atakwenda kutumia nafasi hii kuweza kuandaa kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Na tunashuhudia kupitia Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba kuelekea katika mchezo huu wa kirafiki Simba watawakosa nyota wake 6 ambao wapo katika mataifa kwa sasa. Tukiangalia eneo la kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuna wachezaji wa 4. Hapa tukienda kumwongelea Kibu Dennis, Aishi Manula, Kennedy Juma na mchezaji Mohamed Hussein. Lakini wachezaji wa kimataifa ni Saido Ntibazonkiza na Mwamba Lusaka ambao wapo katika majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mechi ya kirafiki ambayo Simba wanakwenda kuicheza hapo siku ya Jumapili ya tarehe 24. Na ikumbukwe mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba siku ya Jumamosi watakwenda kufanya tena mazoezi kwa sababu ya kuweza kujiweka sawa, na kikosi kinatarajia kurejea Tanzania bara tarehe 24, siku ya Jumanne ama siku ya Jumatano, ambapo itakuwa ni tarehe 26 ama tarehe 27 ndio kikosi kitarejea Tanzania bara kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa siku ya Ijumaa. Na mara baada ya kikosi hiko kurejea moja kwa moja, wale wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao siku ya leo wanatarajia kucheza mechi yao ya kwanza wakiwa pale Azerbaijan na dhidi ya Bulgaria. Inavyosemekana kwamba siku ya kesho ya Jumamosi wale wachezaji mara baada ya kumaliza mchezo wa leo watarejea nchini Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja wachezaji hao wataelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya zile programu ambazo zinaendelea na kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Bwana, kama ni mwana Lunyas, unaamini kwa hiki ambacho Simba wanakifanya, kwa upande wako unaamini Simba atakwenda kumfunga Al Ahly? Like video yetu kisha twende kwenye comment section katuambie kuelekea katika mechi ya Al Ahly unaiombea Simba ishinde goli ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.